Serikali imepanga kutoa maboti ya uvuvi 577 kwa nchi nzima, na mengi katika maboti hayo kama mlivyosikia yanakuja mkoa wa Kaskazini Pemba. Hongereni sana. Lakini la pili, tunatoa maboti ya ukulima wa mwani yenye mashine zake kuwasaidia msipate tabu ya kubeba mwani wenu. Idadi yake kwa nchi nzima maboti 500, na mengi yanakuja katika mkoa huu vile vile. Kwa hivyo leo tutakabidhi maboti ya uvuvi haya pamoja na ya mwani na mashine 32 na hundi ya shilingi milioni 210. Tulivyozungumza uwezeshaji wananchi kiuchumi, tulikuwa tunakusudia haya. Zanzibar ni nchi ambayo imezungukwa na bahari. Tulivyosema uchumi wa bluu, tulikuwa tunakusudia kwamba tuitumie vyema bahari, tuitumie kwa kuvua, tuitumie kwa kulima mwani, tuitumie kwa mambo mengine ambayo yanapatikana baharini. Na tukasema tutawasaidia, tutawawezesha wakulima wa mwani, tutawawezesha wavuvi ili waweze kupata zana za kisasa, waweze kupata elimu ya mambo wanayoyafanya, waweze kupata mitaji na waweze kupata maeneo mazuri ya kufanya biashara zao. Nafurahi kusema kwamba leo tumekuja kuthibitisha kwamba ahadi zetu zile sasa zimeanza kutekelezwa kwa vitendo. Kwa hivyo ndugu zangu, na kwa upande wa mwani, si tu kwamba tunawapa maboti na mashine, lakini tunawapa na zana nyingine za kulima mwani. Kutakuwa na kamba, kutakuwa na mambo yote yale ambayo mnayoyahitaji. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kiwanda tulichoahidi cha kuchakata mwani tayari kimeanza kujengwa pale Chamanangwe. Nafurahi sana kusema kwamba mama zangu, ndugu zangu, mtapata sasa bei ya uhakika kwa mwani wenu, sio ile bei ya kutupa ya zamani. Kwa hivyo tuendelee kushirikiana ili tuweze kuhakikisha kwamba tunawaondoa wananchi kutokana na janga la umaskini, lakini tuweze kushirikiana tuhakikishe kwamba mitaji hii inakuwa. Nataka niwaambie wavuvi, wako baadhi ya wavuvi wanasema wao wanataka maboti makubwa zaidi. Haya ya tani moja hayawatoshi, wanataka ya tani 5, tani 10, wanataka kwenye boti moja waingie watu mpaka 50, 60. Linawezekana hata hilo. Huu ni mwanzo tu. Nadhani ZECO wapo hapa, watakuwa wamelisikia, na mimi nawapa maagizo baada ya muda mfupi sana wahakikishe haya maeneo ambayo watu wameshalipa mwaka mzima hawajapata umeme waweze kuwapatia umeme kwa haraka. Nichukue fursa hii kusema kwamba kwa kweli mkoa huu wa Kaskazini Pemba kielimu mko juu sana, hongereni sana. Leo tumekuja kuendeleza kazi tuliyoianza ya kupitia miradi ya maendeleo katika majimbo yote ya Unguja na Pemba. Na leo tuko hapa, nimefarijika sana kuona kwamba kazi ya ujenzi wa skuli hii imekwenda vizuri. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana wakandarasi kwa kazi nzuri waliofanya. Mkandarasi huyu Masasi Construction alipewa kazi hii amalize mwezi huu, lakini hapa katikati akaongezewa madarasa 6 akayafanya kabla hajapewa fedha zake. Kwa hivyo nimpongeze sana na nimuombe ndani ya kipindi kifupi atukamilishie jengo letu ili wanafunzi waanze kusoma.
Skuli hii ya Makangale inakusanya wanafunzi wa skuli tatu za msingi wanakuja hapa, na ndio maana tukaona kuna umuhimu wa kujenga skuli hii ya sekondari kwa ajili ya kujenga mazingira rafiki ya wanafunzi hawa kujifunza. Lakini pia katika skuli hizo ambazo ziko ng'ambo, kwa mfano skuli ya Mkia wa Ng'ombe ni skuli ambayo iko distance kidogo, wanafunzi wa kike kutembea katika msitu huu, nyuma ya msitu huu na kuja hapa, kwa kweli kama wizara inatutilisha hofu, na ndio maana tumesema kuanzia sasa skuli zote hizi ambazo zina masafa marefu kwa wanafunzi kupata huduma ya sekondari, tutaanzisha sekondari kuanzia mwakani ili na wao waweze kupata sekondari wakiwa katika skuli zile zile. Mheshimiwa Rais, lengo lako ndo lile lile ambalo tunasimamia kuona kuwa kila mtoto wa nchi hii anapata elimu bora katika mazingira rafiki.
Asante sana. Shule ya msingi na majengo ya.
Shughuli hii ambayo tunaenda kuifanya leo inaratibiwa moja kwa moja chini ya mfuko wa uwezeshaji wananchi kiuchumi ambayo ipo chini ya wizara yetu, na tunashirikiana kwa karibu sana na wenzetu wa Wizara ya Uchumi wa Bluu. Bila shaka miradi yote hii inagusa sekta yao, lakini fedha hizi zimetoka katika zile fedha za uwezeshaji wananchi kiuchumi. Mheshimiwa, natumai kwamba katika harakati hizi ambazo tunaenda nazo za kuwezesha wananchi kiuchumi, wote tumekuwa ni washuhuda juu ya juhudi zako ambazo unaendelea kuzichukua na dhamira yako inaeleweka, na mpaka sasa hivi tunaenda vizuri, na wananchi leo hii wanakuja kujionea wenyewe matunda juu ya yale ambayo umeahidi katika kuweka ufanisi wa kutenda shughuli zao za kila siku za uvuvi.
Tunafanya haya Mheshimiwa, kwa maelekezo yako, kwa uono wako, namna gani tunakwenda kuongeza thamani katika zao la mwani. Niwaambie ndugu zangu wakulima wa mwani, baada ya kukamilika kwa kiwanda hiki na si muda mrefu kuanzia sasa, mategemeo yetu pengine katika mwezi wa Januari zao la mwani litapanda thamani kuliko vile ambavyo mmelizoea. Mheshimiwa, kushotoni kwako kuna soko la kisasa ambalo litakuwa na huduma zote muhimu, na kwa hivi sasa tayari tunao mtambo wa barafu humo ndani na umeanza uzalishaji wa barafu. Mheshimiwa, boti tutakazozitoa ndani yake kuna jokofu la baridi kwa ajili ya kuhifadhia samaki wavuvi wanapokwenda na kurudi baharini.
Budi Mheshimiwa Rais kusema kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba kwa ushirikiano wake wote aliotoa kwa muda wote pamoja na waheshimiwa ma-DC na sisi ndio umetuwezesha kufikia hapa kukamilisha mradi huu ukiwa bado una wiki 3 kukabidhi majengo haya ili wananchi waweze kutumia majengo haya. Nilichukua naomba nikuombe Mheshimiwa Rais kwa jengo hili la Tumbe ili likae vizuri, eneo kubwa liko wazi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Rais uliangalie tuweze kuona eneo hili tulifanyie nini ili liweze kukaa vizuri, kwa sababu kipindi cha mvua panakuwa pana shida hapa kuingilika.